Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 90 zimemalizika, ni katika mtanange mwingine ambao tulikuwa tunakuangazia hii leo. Ni miongoni mwa michezo ambayo imevuta hisia za mashabiki wengi wa Tanzania, maana ni timu pekee ambayo inawakilisha siku ya leo taifa la Tanzania kimataifa katika kombe la shirikisho. Biashara dhidi ya FC Dikhil, dakika 90 zinamalizika, Biashara wakiwa na ushindi wa bao 1-0. Biashara wamepata pointi 3 ambazo ni muhimu sana, na ukiangalia mazingira ya wao kufika Djibouti imekuwa ni wamekutana na cash cash njiani, ikiwemo baadhi ya wachezaji kukosa passport. So issue hiyo imefanya Biashara United wanachelewa, na wamesafiri leo na wamefika leo, lakini wameibuka na ushindi wa bao 1 na pointi 3 muhimu kabisa ambazo zitawasaidia mbele ya safari. Na ikumbuke kwamba timu hii ya FC Dikhil watakuja Tanzania, so kivyovyote vile ni lazima Biashara United wapate ushindi ili wasogee hatua inayofuatia katika kombe hili la shirikisho, na hawa ni miongoni mwa wawakilishi wa taifa la Tanzania. Na siku ya kesho tutashuhudia Azam FC wakiingia katika dimba la Azam Complex kutafuta ushindi mwingine, napo watapeperusha bendera ya Tanzania. Lakini pia na weekend Jumapili tutashuhudia mchezo mwingine kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Rivers United, nao utakuwa ni mchezo ambapo Yanga Sports Club wanapeperusha bendera ya Tanzania kimataifa katika kombe la klabu bingwa Afrika. Dakika 90 zinamalizika, lakini ushindi wa Biashara United ambao wameupata bao 1-0, bao hilo limefungwa dakika ya 52 na Dennis Nkane. Ya ndio mambo ambayo yamejiri. Na kwa nini mchezo huu haujarushwa moja kwa moja kupitia njia ya video ni kwa sababu ya kadhia mbalimbali ambazo zimetokea huko nchini Djibouti. So umeenda kwa njia ya audio na matokeo ndivyo yalivyo. Biashara United kutokea Mara wameibuka na ushindi wa bao 1-0. Je, kupitia mchezo huo lakini pia na matokeo ambayo wameyapata, tukiachana na changamoto kubwa ambazo wamekutana nazo Biashara United, utakuwa na yapi? Share kwenye upande wa comment section. Asante.